E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada NELLY KAMWELU pamoja na FAHYMA. NELLY bwana, naona sasa hivi anakuwa anaposti video pamoja na picha mbalimbali akiwa na FAHYMA, kwa sababu tunafahamu NELLY pamoja na FAHYMA sasa hivi wapo wote kwenye tamthilia ya Huba, wanafanya vizuri kweli kweli kule. Kila mmoja ana perform kuhakikisha kwamba anaonyesha kipaji chake vizuri kabisa. Unaona bwana, na FAHYMA ameingia hivi karibuni, lakini uwezo wake watu wengi wameshaukubali kwamba mdada huyu bwana yuko vizuri, anafanya kazi yake vizuri, anaigiza vizuri, japokuwa pale mwanzoni watu waliweza kumkosoa sana kwamba bwana FAHYMA sio anatumia sana Kiingereza kwa sababu kinakukataa. Kuna maneno mengine ambayo unayatamka ndivyo sivyo. Unaona bwana, unayatamka ndivyo sivyo. Kwa hiyo ungekuwa tu unaongea Kiswahili sanifu na nini, mambo yangeenda tu kuliko kujifanya kwamba na wewe ni wa mambele kuanza kutumia Kiingereza wakati kuna maneno fulani hivi ambayo huyaongei kwa usahihi. Unaona bwana. Kwa hiyo ya wako huko wote bwana, NELLY KAMWELU pamoja na FAHYMA. Kuna video hapa mbalimbali ambazo NELLY ameweza kuziposti kwenye akaunti yake Instagram akiwa na FAHYMA. Hebu nadhani tuziangalie hizo video alafu nitakusomea hapa maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Yes, just do it. Do it. We did it yesterday. Go, go. Just go, do it.
Na kuku ni sawa?
Sawa.
Okay. Tena. Wewe kula kwanza.
Ah, uliniona jana Fe, hebu naomba. Good, no? It's amazing. Unatema? Usiteme.
Hey la.
Naomba nikule. Nimeshaambiwa kali, tulia.
Naipenda yani.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia hapa naona tu kuna picha zingine ambazo NELLY KAMWELU kazi post, alafu nakuja kusema kwamba keeping up with the JBs. Unaona bwana kwamba hapo JBs it means ni watoto wa JB with Michael FAHYMA, kwamba keeping up with JBs with Michael FAHYMA. FAHYMA akaja akamwekea hapa emoji ya love. Yeye akaja akasema kwenye Huba mnazingua isee. Tangu huyo aje wewe NELLY KAMWELU unayumba mno. Unaona bwana. Huyo akaja akasema, NELLY KAMWELU akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba ila utaendelea kuangalia hivyo hivyo, so kaa kwa kutulia tu na kaa kimya. Yeye akaja akasema sema kwa ile sauti yako. I say. Yeye akaja akasema NELLY KAMWELU wajibu vizuri mashabiki zako ng'ombe wewe. Yeye akaja akasema nimecheka jamani, mbona kama mnamtukana sana NELLY KAMWELU. NELLY KAMWELU akaja akaweka emoji ya kucheka. Mwingine pia akaja akasema sihitaji shabiki mapunda kama nyie. Anasema kama nyie ndo mashabiki zangu basi siwataki. Mwingine pia akaja NELLY KAMWELU akamjibu akamwambia kwamba laugh out loud, si kwa sababu mshamba na ana hasira zake za maisha, so kaja kuniletea mimi na mimi aga sipendi ujinga.
Okay. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema midoli miwili. Mwingine pia akaja akasema beautiful, kwa sababu kwamba vivuruge vya mzee wa Love Box. Mwingine pia akaja akasema one slide, kwamba the first slide, si nikadhani ni Kim. Mwingine pia akaja akasema kwamba vivuruge vya Boss JB na watoto wa Tima. Mwingine pia akaja akasema kwamba mashallah, watoto wasumbufu sana wamekutana. JB kazi ipo. Anasema kwamba babare kutwa kwamba kuitwa baba si kazi rahisi. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema haki imefanya huba inoge zaidi. Sasa kwamba ila na NELLY Kamwelu akaja akasema kwamba my ladies, kwa sababu kwamba wanawake mashallah tunajivunia sana kuwa na warembo kama hawa nchini. Watu wanajivunia kuwa na warembo kama hao nchini. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba nawapenda mpaka nawapenda tena, muendelee kutupa furaha. Okay, sawa. Jamani, pia kwa FAHYMA kuna comment za watu nyingi nyingi ambazo kila mmoja ameweka comment yake. Huyu hapa anasema kwamba FAHYMA umependeza. FAHYMA kama kimoja ya love, kwa sababu kwamba upendo ni kusapoti wenzio wanachokifanya. Naomba jamani mnisaidie kwa kunifollow, ikiwezekana leo hii akaunti yangu ifikishe followers 4,000. Okay. Mwingine pia akaja akasema my beautiful Miss FAHYMA. Mwingine pia akaja akasema mimi sijali ni mnene au mwembamba, cha msingi mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasema haya visokoro kwinyo, anasema njoni muone mai wangu kasha posti. Anasema kwamba njoni muendelee kuteseka. Mwingine pia akaja akasema kwamba nitumanishie, sijui maana gani. Mwingine pia akaja akasema my role model forever, nakupenda sana FAHYMA, hope one day we'll meet each other. Anasema kwamba that is my prayer. Mwingine pia akaja akasema kwamba the love I have for her only God knows. Mwingine pia akaja akasema kwamba sasa hivi utakakopita watu wamevaa pink. Yakaja akasema kwamba if stunning was a person. Mwingine pia akaja akasema kwamba mzuri mpaka basi.